Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ulipo katika ulimwengu huu, popote unapotega sikio lako kunisikiliza. Siku ya leo na majira kama haya, nimepata maelekezo haya juu ya utabiri dhidi ya kuwapo kwa mgao wa umeme katika maeneo mbalimbali duniani kutokana na upungufu wa maji. Hivyo wakati wengi wanajua yapo maeneo mbalimbali ambayo chanzo cha nishati kinapatikana na vyanzo vya maji, hivyo moja kwa moja mito na bahari zitapunguka, na itakapopunguka itafikia utimilifu wa hili neno ambalo watu wengi watagaiwa umeme kulingana na ukosefu wa maji ya kutosha. Hivyo ukiangalia kwenye kitabu hichi kitakatifu cha Isaya 19 mstari wa 5 inasema, na maji ya bahari yatapunguka na huo mto utakauka na kuwa pakavu. Hivyo uwezekano upo mkubwa sana wa watu kugaiwa umeme, na kadri ambavyo maeneo mengi duniani yanayotegemea nishati ya umeme katika kutumia vyanzo vya maji, pale vinapopunguka au kukosekana kabisa, itafikia hatua hata umeme maeneo mengine hautakuwepo. Hivyo wengi watajikuta wakiwa katika giza na wengine wakiwa katika mgao wa hali ya juu. Tunaona uthibitisho mwingine katika hichi kitabu cha Yeremia 51 mstari ule wa 36. Unatuambia hivi. Unasema katika hichi kitabu cha Yeremia 51 mstari wa 36 unasema, basi Bwana asema hivi, tazama nitakutetea, nami nitatoa kisasi kwa ajili yako, nami nitaikausha bahari yake, nitaifanya chemichemi yake kuwa pakavu. Hivyo tunaona chemichemi za maji Mungu mwenyewe ndo anazifanya ziwe pakavu, ili wanadamu wajikute wakipungukiwa na maji na wakipungukiwa na nishati ya umeme. Kwa hiyo wengi wakakabiliana na adha ya kujikuta wanapima. Hivyo tunaona pia katika hichi kitabu cha Ezekieli 30:12 bado ikiwa inatuthibitishia mito itakauka na itapunguka. Anasema nami nitaikausha mito. Kumbe Mungu ndo anakausha mito na kuiuza nchi na kuitia katika mikono ya watu wabaya. Mungu ndo anatia pia nchi katika mikono ya watu wabaya. Nami nitaifanya nchi kuwa ukiwa na watu wote walio ndani yake kwa mkono wa wageni. Mimi Bwana nimenena neno hili. Kumbe Bwana ndio ataikausha mito, na hapa tunaona hapa anapokuwa ameamua kukausha mito, watu watajikuta wakiwa katika giza na wengine wakikuta wanakabiliana na kugaiwa kwa umeme. Na tunaona sababu ya kutokea kwa mgao pia wa umeme pia katika nchi ya China ni kulingana na andiko hili la Isaya 19 mstari wa 6 inavyotuthibitishia kwamba nao China wameingia katika mgao huo wa umeme kwa kuthibitisha andiko hili lililoandikwa katika kitabu kile cha Isaya 19 na ule mstari wa 6. Anasema, na vijito vya mto vitatoa uvundo, na mifereji ya Misri itakuwa ina maji mengi, itakauka, na manyasi na mianzi itanyauka. Hivyo tunaona nao wamekabiliana na nishati hii kupunguka katika nchi ya China kulingana na ukosefu na upungufu wa mvua na upungufu wa maji katika ile mito. Hivyo nimekuja mahali hapa ni kuhabarishe kwamba sehemu nyingi na maeneo mengi duniani yanayotegemea nishati ya umeme katika vyanzo vya maji itakutana na adha kama hizi, na hapo ndipo tunapaswa tumuombe Mungu kabla haya yote hajatimia katika maeneo mbalimbali duniani ambako nishati ya umeme inategemewa zaidi kwa kupitia vyanzo vya maji. Hivyo vyanzo vya maji vitakapopunguka, ndipo watu watakapokabiliana na kupimiwa na kugaiwa umeme na kadhalika tu. Sio kugaiwa umeme, vile ambavyo vitakaushwa kabisa, itafikia maeneo mengine nishati ya umeme ikakosekana na watu wakakabiliana na jua na giza zito. Hivyo tunapaswa tumtafute Mungu maadamu anapatikana, ili aweze kugairi Yale ambayo amekusudia yaipate dunia. Mungu akubariki wewe uliyetega sikio lako. Yatupasa tumtafute Mungu ili Mungu atuondolee adha alizoziruhusu ziikumbe dunia yote. Amen.